Wanawake Live.
Jambo la pili nataka nizungumzie lengo letu la kuanzisha kituo chetu cha TV cha wanawake Tanzania. Yaani tuwe na TV ya wanawake hapa nchini Tanzania. Tumeanza taratibu kutumia channel yetu ambayo iko online ya WanawakeLiveTV, lakini siku moja mimi nina ndoto nikiamini kwamba itakuja kuwa TV ya channel kabisa ya wanawake. Kazi yake kubwa ni kutuletea content mbalimbali za wanawake, kutoa elimu kwa jamii hasa kwa masuala ambayo yanagusa mtoto wa kike, wanawake na watoto. Kwa hiyo kwa sasa tulitoa nafasi kwa wale ambao wanapenda kujitolea kufanya kazi na TV yetu wakati huu ambao tunaanza. Tutashukuru sana. Tumepata vijana wachache ambao tunaendelea nao, lakini bado tuna changamoto. Ningeomba sana mdau ambaye unafuatilia programu ambazo tunazifanya na shirika letu kwa ujumla, kwa maana ya shirika la haki za wanawake, tumekuwa tukileta content nyingi za masuala mbalimbali ambayo ni ya kijamii, hasa yale ambayo yamekuwa ni ya ukandamizaji kwa wanawake. Nachotaka kusema hapa ni kwamba kwenye wazo letu la kuanzisha TV tunaomba uweze kushiriki kwa namna moja au nyingine. Tunakabiliwa na uhaba wa vifaa, tumepata vijana wengi ambao wako tayari kujitolea. Nimeona pengine yuko mdau ambaye yeye anatamani kujitolea kufanikisha wazo hili la kuwa na TV ya wanawake, kwa sababu ni TV ambayo itakuwa ni ya kijamii. Kazi zetu ni za kijamii 100%, ni kazi za kusaidia zaidi. Kwa hiyo yamkini huko hapo ambaye wewe huwezi kuja kufanya hizi kazi, kwa maana ya kwenda mtaani kurekodi, kufuatilia mikasa mbalimbali ya wanawake ambayo inawasibu wanawake, lakini labda kiuchumi unaweza kutusapoti hata kwa kifaa, labda kamera au kompyuta ya kueditia, si ndio? Kwa hiyo nafungua dirisha hilo la fundraising kwa ajili ya kuweza kusaidia wazo letu la kuwa na TV ya wanawake Tanzania, uweze kuchangia chochote ambacho utajaliwa. Kwa sasa tunahitaji sana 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 cameras ili hawa vijana wetu ambao wamejitolea wako tayari kupambana kutuletea matukio mbalimbali ya wanawake, wasichana na watoto tuweze kupata vifaa vya kufanyia kazi. Kwa hiyo kama unaguswa kutusapoti kwenye eneo hilo, tafadhali unaweza ukatuletea kamera, wala sio lazima ututumie fedha. Kama una kifaa chako, kamera yako, ungesema jamani, ngoja nitoe hii kama sadaka, itakavyokwenda kufanya kupaza sauti zile za wanawake na watoto wanaoonewa na kukandamizwa kwenye jamii, basi hiyo ni sadaka yangu, kwa sababu kupitia kupaza sauti huko wale watu wanapata msaada, kama ulivyoona yule mama aliyesaidiwa juzi juzi hapa na wengine wengi ambao tunatamani kuendelea kuwafikia. Cha msingi ni kuendelea kupaza sauti za wanawake, kwa sababu tunataka kuondoa kabisa ugandamizaji, unyanyasaji wa wanawake hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo nakukaribisha sana kuweza kushiriki kwenye fundraising yetu hii ambayo tutaiendesha hapa hapa kwenye mtandao. Tunajua kupitia mtandao tunafikia watu wengi. Kama unaguswa, basi unaweza ukawasiliana na mimi kutumia namba ambayo iko kwenye profile yetu, namba zetu za simu, unaweza ukapiga, unaweza ukanitumia WhatsApp ukatuambia unashiriki vipi katika wazo letu la kuhakikisha kwamba TV ya wanawake hapa Tanzania inasimama na inakuwa na nguvu na inapaza sauti za wanawake kadiri inavyowezekana. Kwa sasa tunajua kuna matukio mengi sana ambayo yanatokea yanaendelea huko kwenye jamii, hatuwezi kuyafikia kwa sababu kwanza mwanzoni kabisa hata hao watu wa kushirikiana nao kidogo ilikuwa ni changamoto, lakini sasa hivi kuna watu wengi wamejitokeza, lakini vifaa ndio kasheshe. Kwa hiyo nimewaambia ndugu zangu, sina vifaa, lakini nitawashirikisha wadau. Kama watatuchangia vifaa, basi tutashukuru sana na tutapiga hatua katika kuelekea kuwa na TV ya wanawake Tanzania ambayo ni Wanawake Live. Kwa hiyo namba nimesema ziko kwenye profile. Unaweza kwenda kwenye peji zetu zote za Instagram, za Facebook, za Twitter, YouTube, kote kuna namba yetu. Pita pale, chukua namba, niambie ni kitu gani unaweza kusapoti kwenye hili wazo letu la kuwa na TV ya wanawake Tanzania.
Wanawake Live.